Endelea kusubscribe channel yetu ya Al Fataha TV Online kila wakati, pamoja na kuperuzi ukurasa wetu wa Facebook Al Fataha TV Online, Dira.
Moja.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ah, hivi Sheikh. Sasa mambo vipi? Habari za siku?
Nashukuru alhamdulillah.
Eh bwana, hizi njugu mawe kila moja shilingi ngapi?
Ami njugu zinapanda bei sana siku hizi. Kilo ni shilingi 4500.
Tokea lini? Kwa sababu juzi tu nilikuja nikanunua njugu mawe hapa hapa dukani kwako na bei haikuwa hii.
Ehe, wajua tena baba, huu mwezi wa machumi.
Tunachuma nini sasa?
Kuchuma pesa aka. Mimi sikuja hapa kwa kubadilisha pesa kwa pesa. Nakuja hapa kwa kubadilisha kitu kwa pesa. Na ikimaliza Ramadhani kwa sikukuu. Watoto watakawavae ni hapa. Watakawale ni hapa. Watakaumwa watoto na mimi mwenyewe ni hapa.
Sikiliza ndugu yangu, usipoteze maana halisi ya neno machumi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni kweli mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa machumi, lakini si kuchuma pesa tu ambazo kiuhalisia zitakunufaisha hapa duniani tu, na badala yake tunatakiwa Waislamu tutende mema ili tuchume thawabu ambazo zitakwenda kutufaa kesho mbele ya haki.
Tufanye la duniani kwanza, la wakhera hatujalijua. La wakhera kila mmoja ana yake siri.
Sawa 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 kabisa, lakini kila kitu huenda na matendo. Ukifanya matendo mema duniani utaanza kupata ishara kwamba ninapokwenda aidha itakuwa nitakaa pahali pazuri ama paafadhali ama pabaya. Na sisi Waislamu mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi ambao tunatakiwa tuzidi kuonyeshana upendo, tuzidi kuhurumiana, kila mmoja awe anamfurahia mwenzake. Na kaeni mkijua tu kwamba vipato vya watu vinatofautiana. Wapo watu wengine hali zao ni duni na wanafunga, inafika hatua wanataka kupata futari. Sasa mnapozidisha bidhaa zenu bei kiholela, basi mna katika mazingira magumu sana sana. Hii ni tamaa, na Muislamu hatakiwi kuwa na tamaa kupindukia, haipendezi.
Na mimi ikiwa sifanya biashara na tamaa haviwi. Kwa sababu si mie tu, hata kuku wana tamaa. Na kama ingalikuwa sina tamaa mimi haina haja ya kuja hapa nikafanya biashara. Biashara na tamaa. Na wewe kunatoka huko ulikotoka kwa kuja nipangia mie bei. Usinipangie mie bei. Bei inapangiwa ni aliyeniuzia na mimi nikapanga yangu ya kuuzia.
Mimi sikuja kukupangia bei, nimekuja kwa nia ya kununua, lakini bei niliyoikuta si bei halali ambayo hata serikali hawajaelekeza bei iwe hiyo. Sasa mimi siwezi kununua hivyo vitu, lazima tuzungumze kwanza.
Wewe waweza kununua nunua, huwezi kununua, haya masuala ya bei yake.
Sikuja kugombana ndugu yangu. Kaka yangu, sikuja kugombana. Nilikuwa tunaelekezana tu kama Waislamu, tunaelekezana.
Yake kuna mfahamu yule we? Maana mimi simfahamu. Labda kwa kuwa mimi sisoma.
Nadhani umefahamu vizuri sana bwana. Labda wewe ukataka kuacha kiburi chako tu. Na mimi nipe pesa zangu, sikari yako sitaki tena.
Huitaki tena?
Sitaki kabisa.
Kwa nini?
Kwa sababu tamaa yako unaifanya hata mimi siko pamoja na wewe.
Ala. Au sukari kununuliwa nje ya huyu? Au mwekuwa njia moja huko mtoka kumugawa njia hapo njiani? Basi ikiwa pesa unanipa shilingi ngapi vile?
2000 nipe.
Hai. Hai, karibu. Watu wengine ni kisirani. Na hawa wengine wapiga miswaki ajiti hawa. Neno akilitoa halirudi nyuma. Aje hapa anikue, anikutana na mteja wangu namuuzia. Ama bei kubwa sijui anipangia mie bei. Mimi sipangi bei.
Kitegwacho kukitega kwa taka maarifa. Bado tunakuthamini na kukujali mtazamaji wetu wa Al Fataha TV Online. Tunakupa wepesi wa kupata habari na matukio, mafunzo ya dini ya Kiislamu na masuala mbalimbali yanayohusu Uislamu. Usihadaike wala usisumbuke, endelea kusubscribe channel yetu ya Al Fataha TV Online kila wakati, pamoja na kuperuzi ukurasa wetu wa Facebook Al Fataha TV Online, Dira ya Umma.
Kisha tumpe kahari naye aihifadhi, aipe nguvu na ari ili izidi mea.